Imara, kwako nitajificha, hunificha, hunificha mkombozi wangu. Napenda sana haya maandiko, yaani napenda neno la Mungu mimi napenda sana. Oh, haleluya. Luka mtakatifu, yani Luka mtakatifu sura ile ya 18 mstari wa kwanza. Haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya. Yani napenda sana, napenda sana maandiko yako Mungu. Luka 18 mstari wa kwanza, Biblia inasema, yani tena Luka mtakatifu, yani mtakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu, yani Luka 18 afu Luka mtakatifu akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Yani imewapasa kama mimi ninavyomuomba Mungu siku zote wala msikate tamaa. Yani sikati tamaa. Kuna andiko fulani nilikuwa natafuta. Andiko linasema kwamba njia ni nyembamba nayo imesongwa. Njia ni nyembamba nayo imesongwa. Yani ile andiko waga nalipenda sana, nalitafakari sana sana, afu nalipenda. Nalipenda sana. Kazi yangu ikisha nami nikiokoka na kuvaa kutokuharibika. Nitamjua Mwokozi. Nitamjua Baba. Nitamjua. Nitamjua Bwana, nitamjua kwa alama za misumari. Nitamjua Yehova, yani nitamjua sana. Andiko linasema kwamba njia ni nyembamba nayo imesongwa, yani imesongwa kama mimi nilivyosongwa. Yehova nitamjua. Asante sana Bwana. Takujua sana Bwana. Na wewe umekaa hapa tu muda wote, kumbe unanishangaa. Karibu sana, umekuja nikufundishe neno, kwa sababu Biblia inasema kwamba watumishi wa Mungu kuna watu waga wanakuja ili waulizie kwamba ni njia gani wanaotaka kuiendea. Karibu uulize hapa mapito ya zamani yalikuwaje. Karibu.
Mimi sijaja kwako, nimekuja kutupa takataka hapa.
Umekuja kutupa takataka.
Maana siku nyingi nakuonaga tu nakushangaga, nimeshakuchoka.
Umeshanichoka. Ndio maana Biblia inasema nyie, yani mimi hapa ninaamini kukaa hivi maeneo yaliyosongwa songwa, yani naamini kukaa katika uchafu, kuwa hivi mchafu, kwa sababu hapa Biblia inasema yani imetupasa kumuomba Mungu siku zote na wala sio kuoga siku zote.
Kuja kufanya nini? Hapana, hapana. Sio hivyo. Sasa unamwomba Mungu huko jalalani pachafu hivi? Tuna huku tunakutupia takataka huku.
Kumbuka imesema ni njia imesongwa. Njia imesongwa. Tutamjua Jehova.
Mwe.
Haleluya Mungu.
Nabii wa namna hii mwe.
Takujua. Tamjua kwa alama za misumari Yehova. Nitamjua. Tamjua Yehova.
Aisee wewe naye hamna. Yaani nabii unakuja kwenye uchafu unakaa hivi pachafu unategemea unakuja alafu unasoma Biblia.
Tamjua Yehova. Biblia haijasema kufanya usafi. Biblia imesema kuomba siku zote. Hivi nisome maandiko utaelewa.
Hapana, hapana, hapana.
We unatupa chakula hiki chakula kizuri afu asante, yani asante sana yani kwa kweli hii kinatosha sana hiki sana kwangu, yani kinatosha. Asante Mungu, asante. Sisi ndege wa angani sisi. Sisi ndege wa sasa hapa nakula kidogo napelekea wanangu. Tena ikibidi hata nakula haka tu afu napelekea wanangu, nitaendelea siku nyingine. Yaani hapa nipelekee watoto. Hapa yani nipelekee watoto, ila jibu ni kwamba nitamjua Mungu kwa alama za misumari. Kazi yangu itakapokwisha nitaenda mbinguni.
Nao waliokufa katika Bwana Yesu tutawaona tena huko juu. Lakini nikifika kwako huko mbinguni, nataka kumuona Mwokozi kwanza. Nimekumbuka mbinguni kuna Biblia mpya. Tutavaa nguo mpya, tutavaa nguo safi, hatutavaa tena hizi nguo chafu. Yani kuna Biblia mpya mbinguni. Yani tutakapokufa katika Bwana Yesu tutamuona Mungu, na mimi nikifa katika Mungu nataka nimuone Mungu kwanza.